Engare, kijito cha maji ya uzima.
Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina
Sasa tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, tunaendelea na mfululizo, na kama nilivyosema Jumapili kwamba Jumapili ya leo ambayo ni siku Jumapili ya pili, tumepewa kuzungumzia mada isemayo baraka za kuishi maisha yenye upendo kwa wote, na neno la msingi ni ile Zaburi ya 133. Naomba nitasoma, wewe usikilize tu, usifungue Biblia. Neno hili linasema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, na kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alipoamuru baraka, naam uzima hata milele. Juma lililopita tulijifunza na lile neno lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kilizungumzia habari za upendo, lakini cha pili kikazungumzia sifa za upendo. Na baada ya ibada ile tulitoka nje, mmoja akaniambia kwamba upendo ni gharama, upendo ni gharama. Na mimi nikamwambia ndio, upendo ni gharama, kwa sababu swala la upendo tunajifunza kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ilimgharimu akavaa mwili kama mwanadamu, akashuka duniani, akapita katika yale mateso yote ambayo Mungu aliyapitia katika Kristo Yesu ili kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo upendo kwa vyovyote ni gharama. Unapompenda mtu lazima ujitoe kwake, lazima ujitoe kwake. Kwa hiyo lazima tujue kwamba zipo gharama ambazo kwazo tunapanda paswa tuzitoe. Kama ni upendo kwa Mungu zipo gharama, kama ni upendo kwa wanadamu wenzako hali kadhalika zipo gharama. Lakini upendo ambao tunaozungumzia ni upendo ule wa kimungu, upendo wa agape, upendo wa kupenda pasipo kusukumwa, lakini ule upendo utokao ndani ambao ndio upendo wa kimungu. Wapendwa, Ile nchi ikitawaliwa na dikteta Idi Amin, huyu Askofu Young alisimama akapinga udhalimu. Ule udhalimu ambao ulikuwa unafanywa na yule rais wa taifa lile kwa wakati ule. Na aliposimama kwa nguvu, na alisimama kwa sababu alimpenda Mungu na aliwapenda wananchi wa Uganda. Kwa akasimama kama kiongozi wa dini, akasimama kama kiongozi wa imani, akasema hili ambalo rais analifanya, Rais Idi Amin, si sawa sawa. Lakini wale ambao wamesoma historia mtakumbuka habari za huyo askofu kwamba aliuawa. Aliuawa. Lakini baada ya kuuawa akainuka askofu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Kipengere. Huyu aliposimama na kuanza kupinga ule udhalimu, naye alitishiwa. Kwa baada ya Young kuuawa, naye akawa anatafutwa auawe. Huyu askofu akakimbilia nchini Kenya. Lakini alipokimbilia Kenya, alikimbilia Kenya akiwa na chuki moyoni mwake, akiwa anamchukia Idi Amin kwamba kwa nini anafanya hivi, kwa nini anawatesa watu, kwa nini anaua watu. Lakini akiwa kule Uganda pia alikuwa amejaa chuki katika moyo wake. Lakini siku moja akiwa amelala usiku, Bwana Yesu akamtokea. Na Bwana Yesu alipomtokea alimkumbusha yale maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema msalabani, kwamba Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Huyo askofu aliungama dhambi yake ya chuki na akaamini kwamba amesamehewa. Na mwisho aliandika kitabu ambacho kipo mpaka leo, kipo madukani, kinasema Nampenda Idi Amin, na ile chuki ikaishi. Wapendwa, mada yetu ya leo, kipengele cha kwanza, tunapewa kujitathmini, kujitafakari kwamba ni watu wangapi ambao wamekutendea mambo mabaya. Maanake huyu Askofu Kipengere alitafakari moyoni mwake, akawa anamuona Idi Amin aliyomkusudia mabaya, lakini alivyowatendea wananchi wake mambo mabaya, akajenga chuki, akamchukia Idi Amin. Lakini naona atakiwa tafakari kama huyu askofu kwamba ni watu wangapi ambao wamekutendea mambo mabaya, ambaye amekupelekea uwe na chuki na wao, hujisikii kukutana na wao, upate raha unapokutana na wao. Umejenga kisasi juu ya mwanadamu fulani, umejenga chuki kubwa juu yake. Lakini wakati huo unasema unayo safari, uko safarini kwenda mbinguni. Na Biblia imesema sana kwa habari ya chuki. Na Yesu wakati akifundisha habari za zile heri, alisema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana.
Na wapendwa, hili limeshika watu wengi. Kuna watu ambao wamejitahidi sana, si mlevi, si mzinzi, si mwizi, wamejitahidi katika mambo haya, lakini wana chuki zisizokuwa na kipimo. Hata katika ndoa imejengeka chuki. Jumapili moja akichangia akasema, wapo watu ambao wana roho imening'inia kama korosho, amebeba watu katika moyo. Kwa mujibu wa neno la Mungu, yeyote ambaye unajitambua kwamba una chuki na mkeo, japo mnaishi pamoja, una chuki na mumeo, japo mnaishi pamoja, hebu jitafakari kwamba unayo hiyo mbingu. Huyu Askofu Kivegere alitendewa, hakutenda yeye, alitendewa kama ambavyo nao anajitetea kwamba umetendewa. Lakini Bwana Yesu ambaye tunamfuata, ambaye ni Mwokozi wetu, alitendewa. Lakini mtumishi wa Mungu, mtume yule Stefano alitendewa. Lakini Stefano akaomba akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Askofu Kivegere akanukuu haya maneno ya Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui. Huyu rais ajui alitendalo. Kwa hiyo tunapoitafuta mbingu, yapo mambo mengi ambayo yatatuwekea mipaka, mipaka, mipaka. Yapo mambo mengi ambayo yatafanya tusifike kule tulikokusudia, japokuwa umejitahidi. Nilifurahia sana lile somo la waraka, kama mlinisikiliza kwa makini. Leo somo la waraka ambao ni Warumi 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Ule wa pili anasema hivi: kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Yaani hapo mambo mengi wanaofanya ya Mungu, lakini si katika maarifa. Na hii ndio gharama wa Kristo wengi wanajuhudi katika Mungu, lakini hatumii akili, hana maarifa katika kumtafuta Mungu. Leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Leo amerapa katika jambo hili, kesho yuko hivi. Kwa hiyo katika kumtafuta Mungu kunatakiwa kuwa na maarifa pia. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, hebu jitafakari, angalia ndani ya familia, lakini angalia majirani zako, angalia marafiki zako, waangalia wanadamu wenzako wanaokuzunguka. Ni wangapi ambao una kisasi nao? Wangapi ambao una chuki nao? Wangapi ambao hutaki kuwaona? Wangapi ambao hata na jirani wakati tukamsalimia fulani hauko radhi kwenda kumsalimia? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la pili, baraka zipo nyingi sana. Baraka za kuishi maisha ya upendo zipo nyingi.
Na tumesoma pale kwamba kwa ndugu anapokaa pamoja, yaani tujitahidi tuwe tunapanga pamoja, mipango yenu mnapanga pamoja, hiyo ni baraka mojawapo. Lakini kutafuta mazingira yenye upendo katika mambo yote ambayo mnayafanya, mjenge mazingira yenye upendo. Yaani kila jambo umjibu mwenzako kwa upendo, umweleze mwenzako kwa upendo, umtumikie mwenzako kwa upendo, pamoja na mapungufu alionayo, pamoja na madhaifu alionayo, uyabebe yale madhaifu alionayo. Epuka kumtesa mwenzako kwa namna yoyote, epuka kumtesa kwa jambo lolote. Jitahidi uone kwamba anaishi maisha ya furaha. Epuka vurugu, kwamba wewe ndiye asili ya vurugu. Lakini la pili, tujitahidi, ikiwa ni katika familia, upendo utawale. Ikiwa ni kanisani, upendo utawale. Nilisema Jumapili, nikasema nilikuwa nafuatilia klipu ya mchungaji mmoja alikuwa Hananja, akasema, na ni habari ya kweli kwamba mahali ambapo panatakiwa uwepo upendo ni nyumbani na kanisani. Nyumbani na kanisani. Yaani unapoishi pale nyumbani, hakikisha kwamba unaishi maisha ya upendo yenye utulivu, lakini na kanisani. Na nashukuru sana asubuhi mzee alipofika tukashauriana, akasema watu wafike kanisani wawe na utulivu. Ukifika kanisani uwe na amani. Usianze kuwaza habari za mchango itakuwaje, habari za hiki itakuwaje. Hata kama umefika ukiwa na mzigo wako, waamini kwamba ninapoenda kanisani, ninapoenda kukutana na waamini wenzangu, ule mzigo unatuliwa. Na tutajitahidi sana kufanya hivyo. Kila unapofika kanisani ukute upo utulivu, umwabudu Mungu katika roho ya utulivu. Na tujue tunaporuhusu adui anaingia pale ambapo kunakuwa kuna upendo, kunaanza kuwa na vita, kunaanza kuwa na mapambano katika familia na hata katika kanisa. Kanisa lenye vurugu, kanisa lenye masengenyo, tunamruhusu adui anaingia. Kwa hiyo kama tunapambana na adui, tunashindana na adui, hebu tutafute sana upendo. Yaani tufike baadaye tukiangalia waumini wenzako wote, waamini kwamba kwa kweli wote unawapenda, tena kwa dhati, unawapenda kwa dhati. Mnapotoka pale nje, msalimiane kwa kukumbatiana kwamba ni watoto waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Lakini kama unakunja uso tu, kanisani kukunja uso, nyumbani kukunja uso, utapata sukari na utakufa. Lakini jambo la tatu, tumwombe Mungu ili Mungu atuvike utu, yaani tuwe na uwanadamu. Lile neno ambalo linasemekana kwamba ni heri ukutane na simba kuliko kukutana na mwanadamu, kwa sisi wa Kristo.
Katika nyakati za leo ambapo vinaongezeka kwa kasi kubwa sana, vitatoweka. Maanake utampenda mtoto wa mwenzako, utamsaidia. Na tujue neno la Mungu linasema kwamba pendo halimfanyii jirani neno baya. Kama una upendo, upendo hauwezi kumfanyia jirani jambo baya. Na giza litatoweka katika maisha ya watu, litatoweka katika maisha ya watu, kama neno la Mungu linavyosema katika Yohana ile wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11 kwamba asiye na upendo yumo gizani na wala hajui aendako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ukajipima ukakuta huna upendo, soma hili neno la waraka wa Yohana mlango wa pili, Yohana wa kwanza, ambayo inasema kama una upendo ni sawa na mtu aliyoko gizani na wala hujui unakopenda. Hata kama unajiita kwa jina la Mkristo, lakini hujui unakokwenda. Tumsihi Mungu wa neema atusaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, uwe mtu unayesamehe, uwe mtu unayesamehe. Na nikusihi kuanzia leo, kama una chuki na mtu, una kisasi na mtu, kuna mtu ambao unapomwona unasikia kichefuchefu, hebu muombe Mungu akupe usahaulifu na usamehe. Huo ndio upendo wa Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, kumwomba Mungu aondoe giza la kutokuwa na upendo katika maisha yako, aliondoe hilo giza katika maisha yako na uanze kutembea na Mungu, na utaona baraka tele katikati ya maisha yako. Naomba usimame. Ninakusihi katika Bwana, kama kuna yote ambayo umemshikilia katika moyo wako, hebu Unapofanya haya maombi, uachilie. Kumbuka neno la Bwana Yesu. Kumbuka maneno aliyonukuu ya Bwana Yesu Askofu Kivengere. Kumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu Stefano kwamba Baba uwasamehe, kwa maana hawajui walitendalo. Na Stefano akaomba akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Achilia, andamana na Yesu. Tengeneza njia yako, tengeneza maisha yako, tengeneza ukijua kwamba hapa duniani tu wapitaji. Usimng'ang'anie mwanadamu. Utasema ni amekutenda, lakini hata hawa Bwana Yesu alitendwa, Stefano alitendwa, huyo askofu alitendwa, lakini akaachilia. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe na tuombe. Mungu mwenye enzi, Baba mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uwezo, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe Mungu ulipenda sisi kupita upeo, na ndio maana ulivaa mwili kama wanadamu ukashuka duniani ili kutukomboa sisi wanadamu. Na Baba, pendo hilo litembea na wewe muda wote ambao Yesu Kristo aliishi hapa duniani, akapita mikononi mwa wanadamu, akapitia mateso mengi, akapitia kudhihakiwa, akapitia kutukanwa, akapitia Bwana katika mikono ya wanadamu waliomtenda mabaya. Lakini mwisho wa yote, wakati Yesu Kristo anakata roho msalabani, aliomba akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Naye akachukua maovu yetu, akachukua dhambi zetu kwa kuangikwa kwake msalabani. Lakini tunakumbuka habari za Stefano mtumishi wako ambaye alipigwa na mawe, ambaye alidhihakiwa, na alipofika mahali pa kufa aliwaombea wale maadui zake na kuomba, Baba, kwamba wasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Inawezekana sana Mungu kwamba yupo baba aliyebeba majeraha katika moyo wake, amejenga chuki. Yupo mama aliyebeba majeraha na chuki katika moyo wake, ambaye imekuwa mzigo katikati ya maisha yake. Naomba Mungu wa rehema, naomba Baba mwenye nguvu, pita na uwezo wako, pita na nguvu zako na mamlaka yako, ee Bwana. Ukimganga baba yule, ukimganga mama yule, ukimganga kijana yule na mtoto yule, ee Bwana, ili akaachilie lile ambalo linamshika katika moyo wake, akaachilie wale ambao amewabeba katika moyo wake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naomba damu ya Yesu Kristo ikapite, ikaganga ile majeraha, ikaganga ile michubuko katika moyo, ila ambayo inavuja damu kwa sababu ya mambo mazito, mambo makubwa aliyotendewa katikati ya maisha yake na adui. Akaachilie maisha ya yule mama, akaachilie maisha ya yule baba ambapo amemng'ang'aniza kubeba mtu katika moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni katika ndoa, kama ni katika maeneo ya kazi, kama ni kanisani, kama ni mahali popote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, naomba Bwana msaidie, kwa sababu umetuambia kwamba heri mwenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Basi Mungu, tupe hekima yako jinsi ya kuachilia na tutakavyotembea na wewe katika hatua za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Naomba tuketi. Tutamtolea Mungu shukrani zetu, ahadi, shukrani na fungu la kumi kwa pamoja, na mwisho kuna mwenzetu mwenye shukrani ya pekee. Baada ya hizo tutamaliza. Ebeneza, karibuni.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hulisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Wewe umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuhimidi Bwana kwa sababu wewe ndio umekuwa na hao mabinti na mama yao. Bwana, uliwaongoza kuwatunza, umekuwa nao katika masomo yao, umekuwa nao katikati ya maisha yao, na sasa Bwana wamefika madhabahuni pako kukushukuru. Naomba neema yako Bwana na uso wako utembee pamoja na wao, ili Mungu kwa tendo hili la kiibada walilokufanyia wewe liungane na madhabahu yako ya kimbingu, ili Bwana watoto hawa wahudumiwe na mama yao na familia yao na wote waliowazunguka. E Bwana, mkono wako. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Twakuomba yapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyokosea, usitie majaribuni, bali ufalme wako na nguvu na utukufu. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ENGARENAIROBI, Engare, kijito cha maji